Basi namshukuru Mungu kwa neema yake tena siku ya leo tupige hatua katika mwendelezo wa somo letu tunapojifunza damu ya Yesu Kristo, damu ya agano, agano la urithi wetu, kutoka Wagalatia 3 mstari wa 13, 14 na ule mstari wa 29. Tumeshaona amelipa gharama kubwa sana Mwokozi wetu ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa yote. Soma kutoka ubaoni wa Galatia 3, 1, 2, 3. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu anayetundikwa msalabani, ili kwamba baraka ya Ibrahimu itufikie mataifa yote kupitia Yesu Kristo. Na kama wote ninyi ni wa Kristo au ni wa Yesu, basi na ninyi nyote mmekuwa pia uzao wa Ibrahim au watoto wa Ibrahim. Na kama mmekuwa watoto, moja kwa moja mmekuwa warithi wa ile ahadi. Tuseme wote warithi. Ni kipengele ambacho hukisikii sana watu wakikiongea kuhusu damu ya Pasaka. Soma Waefeso 1:7, 1, 2, 3. Katika yeye Yesu tunao ukombozi wetu kwa hiyo damu yake, yani msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema. 11, ndani yake Yesu sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri lake. 14, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu ili kutuleta ukombozi wa miliki yake. Kwa sababu hiyo mimi Paulo, tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu, ili Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. 13, 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Jambo la pili, mjue utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Na mkijua utajiri wa utukufu wa urithi, jambo la tatu mtajua nini? 19, ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Kwa hiyo unaweza ukalimit, ukazuia kiwango cha ubora wa nguvu za Mungu kukusaidia kama macho ya moyo wako hayajajua utajiri wa utukufu wa urithi wake. Yaani ni urithi wenye utukufu. Ule utukufu una utajiri. Kwa hiyo anaongelea a certain quality of glory. Alafu pia anasema kwenye Petro anasemaje? Petro wa kwanza sura ya kwanza 1, 2, 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini la milele lenye uzima kwa kufufuka kwake Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kutoka katika wafu. Anaongelea Pasaka. Kwa nini Yesu amefufuka? Mstari wa 4, ili tupate na urithi. Urithi wa aina gani? Usioharibika. Urithi wa aina gani? Usio na uchafu. Urithi wa aina gani? Usionyauka. Uliofanyaje? Uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Kwa hiyo gharama kubwa ya kufa na kufufuka, gharama kubwa ya kufa kifo cha aibu na kufufuka kutoka kwenye umauti, hiyo yote ni ili mimi na wewe tupate kuwa warithi. Kwa hiyo damu ya Yesu haikuishia tu kudeal na dhambi, haikuishia tu kudeal na magonjwa. Damu ya Yesu ilikwenda mpaka kwenye urithi. Kwa hiyo damu ile ile iliyoshughulika na dhambi ndio damu ile ile imeshughulika na magonjwa, na damu ile ile iliyoshughulika na magonjwa ndio damu hiyo hiyo iliyoshughulika na urithi. Sasa hapo kwenye urithi ndio kuna uchumi, ndio kuna utajiri. Kwa hiyo anaongelea Your well-being economically, uchumi wako. Hii sijawahi kusema tangu siku ya kwanza, ngoja niseme leo. Kumbuka kwenye urithi pale ni urithi kuhusu nini? Baraka za Ibrahim ni kuhusu nini? Ardhi, nchi. Toka wewe katika nchi ya kwenu nitakupeleka mpaka katika nchi nitakayokuonyesha. Ni nchi, umiliki wa nchi. Mtakapoingia katika ile nchi niliyowapia baba zenu kwamba mtaenda kuimiliki, ni kuhusu nchi. Na ndani ya nchi alikuwa anaongelea, ngoja nikuonyeshe. Ila usisahau kwamba tunapoongea kuhusu urithi tunaongelea kuhusu baraka za Ibrahimu. Mungu anaposema mkamiliki nchi, hiyo nchi ina nini? Nisaidieni kusoma Kumbukumbu 8. Hii sikusema tangu mwanzo, ndio nimesema leo. Kumbukumbu 8, twende. Tazama, ninakuingiza katika nchi nzuri yenye nini? Yenye kila aina ya rasilimali nzuri ndani yake. Ehe. Nchi hiyo ina mabonde mazuri yenye vijito na mito inayotiririka maji. Tazama, nchi hiyo mawe yake ni chuma. Nchi hiyo milima yake inafuka shaba. Nchi hiyo misitu yake inatoa mafuta. Jamani, huyo ni Mungu huyo. Mungu mtakatifu anaongelea shaba. Mungu mtakatifu anaongelea chuma. Mungu mtakatifu anaongelea mafuta. Alafu wewe unaona kama vile uchumi ni mambo ya dunia, ni mambo sio ya kiroho. Umeiona hiyo? Nchi ya ahadi, nchi ya maziwa, nchi ya asali. Tuendelee ndani ya hiyo nchi. 1, 2, 3. Tazama, ni nchi ya ngano, ni nchi ya shairi, ni nchi ya mizabibu, ni nchi ya mizeituni, tena ni nchi ya mitini, na tena ni nchi ya mizeituni, ni nchi ya viazi, ni nchi ya ndizi, ni nchi ya Tuendelee, maana hizi ni za Kiarabu. Hebu tuende za kwetu. Ni nchi ya ndizi, nanasi, viazi, magimbi, maharage. Ni nchi ya zebra, ni nchi ya twiga, ni nchi ya simba. Iko kwenye Biblia yako eti mizeituni yenye mafuta. Ni nchi ya mikomamanga, ni nchi inayomiminika maziwa na nini. Nawe utakula na kushiba katika nchi hiyo, wala hautapungukiwa na kitu ndani yake. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba, umejenga nyumba nzuri, tuseme wote nyumba nzuri. Sio bora nyumba, nyumba bora. Umekula na kushiba, sio bora umekula, bora mkono umeenda mdomoni. Ule na uridhike. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Fedha yako itakapofanyaje? Itakapoongezeka, na fedha yako iongezeke. Dhahabu yako itakapofanyaje? Itakapoongezeka, na dhahabu yako iongezeke. Na mashamba yako yatakapofanyaje? Yatakapoongezeka, na mashamba yako yaongezeke. Na mifugo yako itakapofanyaje? Itakapoongezeka, na mifugo iongezeke. Akachoka kuorodhesha, akasema na kila kitu chako kitakapoongezeka. Basi uwe mwangalifu usije ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika Misri, wala usije ukasema mkono wangu na nguvu zangu ndizo zilizonipatia utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwani yeye Mungu ndiye akupae nguvu. Nguvu za kufanyaje? Ukipata utajiri ni ili iweje? Ulifanye imara agano. Tumerudi kwenye agano ambalo Yesu katununulia. Damu ya Yesu imetununulia agano la shaba, chuma, mafuta, mizeituni, mitini, mikomamanga, viazi, ndizi na kadhalika. Damu ya Yesu. Alafu wewe unaviweka pembeni, unasema hivi sio vya kiroho. Hivi mwenye damu akikutana na wewe macho kwa macho utamjibuje? Atukuzwe Yesu sana. Sawa. Sasa kuna kanuni tuliona kuna kanuni za kiroho na za kimwili zinatakiwa zikusaidie. Anasema agano ambalo Mungu ametununulia kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo na kwa kifo cha laana ni agano lisiloharibika. Kwa hiyo haijalishi dunia inaharibika kiasi gani, dunia inaporomoka kiasi gani, kwa sababu haijajengwa juu ya mwamba, juu ya agano. Wale waliojenga juu ya mwamba hawataanguka na wanaoanguka. Alafu nasema ni agano lisilonyauka. Haijalishi dunia inanyauka kiasi gani, sisi tuliopandwa kando ya mito ya maji yaliyo hai, majani yetu ni ya kijani siku zote. Maana yake hata kiangazi sisi ni wa kijani, maana hatusubiri mvua, sisi tunakunywa direct kutoka kwenye mito. Na iwe hivyo kwako na kwangu katika jina la Yesu. Wakati wengine wanazama, kuna wengine wamebebwa na agano, violating the Archimedes principle. Wanavunja Archimedes principle inayosema eti kila kitu kinaweza zama. Kuna wengine wamegoma kuzama au hapo. Na huyu anayezama alitembea hatua ya kwanza hadi ya saba, alitembea na yeye, aligoma kuzama. Kuna kanuni ilimbeba. Amen. Kuna kanuni ilimbeba, lakini ilimbeba kwa sababu alitii maelekezo. Na ukitii kanuni, kuna nguvu ya kiagano itakubeba kwenye mazingira ambayo wengine wanazama. Kuna nguvu ya kiagano itakubeba wakati wengine wananyauka, wewe utastawi. Sema amen. Kuna nguvu ya kiagano itakubeba wakati wengine wanaporomoka, wewe hautaporomoka. Hiyo nguvu tambua ipo. Hatua ya kwanza ni kurecognize, ni kuitambua hiyo nguvu ipo. Jua tu hapa hapa kwenye dunia hii hii kuna watu walivua samaki mchana, ingawa samaki hawavuliwi mchana hapa kwenye dunia hii. Petro hakuja kwa Yesu kwa sababu amesikia mahubiri. Petro alikuja kwa Yesu kwa sababu kampuni yake ya uvuvi ilifanya faida ndani ya usiku mmoja, akalipa madeni yote. One night. Kuna watu kwenye dunia hii hii walimimina chupa moja, robo chupa ya mafuta, akajaza kreti 27 za mafuta, akauza, akalipa madeni. Imeandikwa kwenye Biblia yako. Robo chupa ikajaza chupa 27. Elezea. Sio chupa 27, kreti. Dunia hii, kwenye dunia hii kuna watu walikula kuku jangwani, ingawa jangwani hamna kuku kwenye dunia hii. Kwenye dunia hii kuna mtu alishinda mashindano ya umisi bila kujipamba. Wenzake wote walilala saluni, yeye alienda na twende kilioni na mabutu, bila angel face, bila wanja. Kwenye dunia hii kuna mtu aliajiriwa akawa tajiri kuliko aliyemwajiri. Kwenye dunia hii mwana wa agano anaitwa Yakobo. Kwenye dunia hii kuna mtu alipata maji kwenye nchi kavu ambayo kila mtu anaikimbia, yeye akachimba akapata maji kwenye dunia hii moja. Kuna nguvu za mbinguni zinafanya kazi. Kanuni ya kwanza ni wewe kurecognize. Ni kitu gani kilisababisha huyu jamaa akazama? Aliacha kanuni. Mawimbi yalikuwepo tangu anaanza safari. Maana Yesu amekuja kutoka mlimani akatembea juu ya maji ili kuwaokoa na mawimbi, kuwaokoa na dhoruba, kuwaokoa na upepo wa mbisho. Kwa hiyo tangu jamaa anatoa mguu wa kwanza kwenye mtumbwi anaweka nje kwenye maji, kulikuwa na upepo wa mbisho na kile chombo kilikuwa kinapigwa na kupigwa juu na chini. Andrea akamwambia Petro, una uhakika asije kawa mzuka? Petro amesema, si mmesikia tumejibizana? Akasema yeye ndiye. Na nikamwambia kama ni wewe Bwana niambie nije. Si mmesikia akisema njoo? Sasa mnanikatisha tamaa ya nini? Niache Andrea. Tafikiri nilikuwepo. Akatoa mguu wa kwanza akaweka kwenye maji. Pwa, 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 pwa. Kwa mawimbi yalikuwepo. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Jamaa alikuwa anatembea kwenye wimbi na upepo. Lakini kwa nini hakuzama? Ni kwa sababu alizingatia kanuni inasema shika neno. Mtazame Yesu. Yesu ni neno. Usitazame mawimbi, usitazame upepo. Upepo utakavyopiga na upige, lakini fix your eyes unto Jesus. Shika neno. Ibrahimu, Warumi 14 inasema hivi, Warumi 4, 16, 23 inasema hivi, hakuangalia ufu wa tumbo la Sara, hakuangalia ripoti ya daktari inasemaje, aliangalia ahadi ya Bwana. Tumbo la Sara limesha nyamaza ile kawaida, ana miaka 90 huyu mama, lakini akafix the eyes, akaweka macho kwenye neno. Neno linasemaje? Hiyo ni moja ya kanuni, utaikuta kwenye mtiririko. Sijaanza bado, na kuonyesha tu wimbi lilikuwepo, lakini huyu aligoma kuangalia wimbi, akamwangalia nani? Yesu. Wakati hali ya biashara ni mbaya, mama mmoja alichanga mtaji na mwenzake ambaye hajaokoka, wakafanya mradi wa duka barabara ya Mwenge karibu na kwa Kakobe pale Dar es Salaam ya Sinza. Hali ikawa mbaya sana. Mwenzake ambaye hajaokoka akamwambia, bwana, mimi siwezi kukopa hela kushoto na kulia kuendesha biashara ambayo haiendi. Mwenzake akamtia moyo akasema, mimi macho ya moyo wangu yanaona tumaini, tuendelee ndugu yangu. Akasema hapana, mimi sitaki tena kukopa, madeni yamenizidi, Mimi nakuachia mzigo, hii kodi inayofuata silipi. Huyu mama alikuwa hajui atalipa nini, lakini moyo wake uligoma kuachia. Katikati ya lile wimbi la kufunga biashara, alishika neno. Kuna neno alipewaga alipoanza ile biashara. Frame zote zilikuwa, mashelf yote yalikuwa hayana bidhaa hata moja. Friji ya Coca-Cola ilikuwa pale ina chupa moja tu ya maji ya kunywa ya huyu mama ya saa 7 mchana, na Biblia yake yuko pale anasoma. Watu wote wa mtaa ule walijua huyu mama ana mpango wa kubadilisha biashara, kumbe hana na anafilisika. Lakini ukimkuta pale hutasikia anaongea vibaya, kinywa chake hakiongei vibaya, ingawa hali ni mbaya. Anajua kanuni za kusurvive kwenye mawimbi. Unaendeleaje? Anaendelea vizuri, namshukuru Bwana. Wiki hiyo hiyo bwana, wakapita watu wa Coca-Cola, wakapaki gari lao barabarani, wakamwangalia, akasema yo, wanakuja kuchukua friji yao. Akawaangalia kwa jicho la pembeni, wakaondoka. Akasema asante Yesu. Baada ya masaa 3 wakarudi, wakapaki tena gari, wakashuka. Kumbe kumetokea wizi mkubwa kiwandani, wakishirikiana na madereva, wakishirikiana na wasambazaji wa soda pale eneo lao. Kwa hiyo wameshawaondolea uwakala wa soda wasambazaji wakuu wa pale kwa kushirikiana na madereva kuibia kampuni. Sasa meneja akamwambia, tafuteni mtu mwingine tunayeweza kumwamini, hakikisha tu frame yake ina grill. Wakapita wakamwangalia yule mama, wakasema tuzunguke tena kidogo. Wakazunguka, mwisho wakaamua kurudi kwake. Wakamwambia, mama, tunadhani wewe unafaa. Nafaa? Mimi niko najua mnakuja kuchukua friji yenu. Sasa tunadhani wewe unafaa. Wakamwelekeza namna ya kujaza mafomu yale kuwa wakala. Hakidhi vigezo vingi sana, lakini wakasema huyu yuko position nzuri na ana ulinzi mzuri. Wakamwambia, mama, tunakuletea mzigo na tumewaambia wa maduka wote wa eneo hili watakuja kuchukua hapa 7,200, wewe utauza 9,800. Ndivyo alivyotoka yule mama kwenye situation ile. Anatembea sasa na funguo zake, anarudi nyumbani. Ameniona, ameniona. Hallelujah. Kuna kanuni za kusurvive. Petro alishika hiyo kanuni, wimbi lilikuwa kubwa, lakini aligoma kutoa macho yake kwenye ahadi ya Bwana. Hatua ya 8 sasa na ya 9, alibandua macho yake kwa Yesu, akatazama upepo. Akabandua macho yake kwa Yesu, akatazama mawimbi. Akabandua macho yake kwa Yesu, akatazama ufu wa tumbo la Sara, au akatazama utupu wa duka, au akatazama ripoti ya daktari, au akatazama ripoti ya uchumi. Akaogopa. Kanuni ikaacha kumbeba. Kanuni iliyombeba kwa hatua 5 za kwanza ikaacha kumbeba. Akaanza kufanyaje? Akaanza kuzama. Akapiga kelele, Yesu niokoe. Kanuni iliyoacha kukubeba wewe inambeba mwenzako mita 2 tu kutoka kwako. Ubaguzi wa wazi wazi. Kile kinachokuzamisha wewe kimembeba mwenzako. Huyo mwenzako anakuokoa kwa kile kile kinachokuzamisha wewe. Ametumia hicho hicho kukuokoa wewe. Na akamtoa kwenye maji. Na wakarudi kwenye mtumbwi, wanatembea tena juu ya maji wote wawili. Au alimbeba. Kanuni ya kwanza kabisa ni wokovu katika Kristo Yesu. Hiyo ndio kanuni ya kwanza kabisa. Kuingia kwenye familia. Kuingia kwenye familia ya wana wa agano ndio kanuni namba 1. Hiyo kanuni ya kutambua kwamba nguvu ipo tutaikuta kwenye mfululizo. Ngoja nisiiweke kama namba 1. Kanuni namba 1 kabisa ni wokovu. Tuseme wote wokovu. Sema tena kuokoka. Zamani tulifikiri kuokoka ni kuhama dini, kwenda dini fulani. Lakini kuokoka sio kuhama dini, ni kuhama mautini kuingia uzimani. Amen. Ni kuhama gizani kuingia nuruni. Amen. Ni uzima wa milele ndani ya mtu. Utaiona kwenye Warumi 10 mstari wa 9 na mstari wa 10. Andika Warumi 10:9 na 10. Inasema kwa moyo ukiamini moyoni, mstari wa 9, kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu na Yesu ni mwana wa Mungu. Ukikiri hicho unachoamini kwa kinywa chako, utaokoka, utasalimika, utanusurika na jehanamu na adhabu ya milele. Kwa moyo, mstari wa 10, tuseme wote, kwa moyo mtu anaamini kupata haki, lakini kwa kinywa chake mtu anakiri kupata wokovu. Kwa hiyo kuna hatua mbili.
Kwenye kuokoka? Well, ziko nyingi. Kuna kusikia kwanza, ukisikia uamini, ukiamini ukiri. Sasa kuna watu wengi wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kukiri wokovu wanaogopa. Wengine ni kwa sababu ya mapokeo ya dini zao, maana kuna madhehebu ya Kikristo kabisa yamewafundisha watu wao kwamba huwezi kuokoka duniani, kuokoka ni baada ya kifo. Wakati Biblia inasema baada ya kifo hamna wokovu, baada ya kifo ni hukumu. Waebrania 9:27, hakuna wokovu baada ya kifo, hakuna sala tunaweza fanya huku duniani wewe ukahamishwa kutoka mahali pabaya ukapelekwa mahali pazuri baada ya kifo. Hakuna. We do not have that theology in the Holy Bible. Hiyo theolojia kwenye Biblia hii takatifu haipo. Yaani mimi najiuliza wanaoamini hivyo na wanaowafundisha watu wao hivyo wanasimamia mstari upi? That is not a Christian theology. Hiyo sio theolojia ya Kikristo. Baada ya kifo hakuna sala tunaweza fanya huku duniani kukusaidia wewe uliyekufa uhamishwe kutoka pabaya upelekwe pazuri. Tafuta huo mstari niletee. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu, nukta. Si mnakumbuka tajiri alimlilia Baba Ibrahimu, ninaomba uende duniani uwaambie ndugu zangu walioko pale Moshi mjini wasije huku. Akasema hapana, kule kuna kina kaka Mgisa wawasikilize wao. Hapana, Baba Ibrahimu akitoka mtu kwa wafu ndio watasikia wale wale wabishi ndugu zangu na wajua mimi. Ibrahimu akasema haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, wokovu ni kabla ya ujafa. Sasa unawezaje kusema nimeokoka wakati hujafa? Vita haijaisha, mtumbwi haujafika pwani, unasemaje nimeokoka? Unaweza kusema nimeokoka ingawa mtumbwi haujafika pwani, kwa sababu dereva ni Yesu. Dereva akiwa Yesu, una wasiwasi gani? Ndio maana Yesu aliulizwa na wanafunzi, kwa mwanadamu kuokoka inawezekana? Yesu akasema kwa mwanadamu haiwezekani, isipokuwa kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu tu akiwa dereva, ndio wewe unaweza kusema nimeokoka kwenye mtumbwi ingawa bado hatujafika pwani. Atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana 5:24. Yohana 5:24, soma ubaoni. 1, 2, 3. Kila amwaminie mwana anao, sio atakuwa nao baadaye, anao sasa uzima, wala haingii hukumuni, bali amepita. Tuseme wote amepita, sio atapita. Ukiamini saizi, ukakiri saizi, sahihi unapita kutoka mautini kuingia uzimani. Unahamishwa kutoka mautini sasa hivi, jina lako linaandikwa uzimani sasa hivi kabla hujafa. Kwa hiyo hivi tulivyokaa hivi humu ndani hivi, kuna watu ambao tayari majina yao yameandikwa uzimani, na kuna watu humu ndani humu mnanisikiliza humu ndani bado hamjahamishwa majina yenu, maana haujakiri ingawa moyoni unaamini. Nataka nikwambie, kuamini peke yake haitoshi. Kuamini peke yake haitoshi. Kuamini unapata haki, kukiri unapata wokovu. Sasa tuna watoto wa Mungu wengi wamefundishwa huwezi ukaokoka duniani, usiseme umeokoka duniani. Hao sasa wanafungwa na mapokeo, wanashindwa kupokea wokovu wakiwa duniani. Kulingana na ile formula tuliyoisoma, hawawezi kuwa warithi, maana urithi unataka uwe mwana wa Ibrahimu. Unakuwaje mwana wa Ibrahimu? Ni kwa kuwa wa Yesu. Ukiwa wa Yesu ndio unakuwa mwana wa Ibrahimu na ndio unakuwa mrithi. Kwa hiyo kama hujaingia kwenye wokovu, we hujawa bado mrithi. Hata nikikufundisha baraka za urithi, marupurupu ya urithi, unono wa urithi, na nikakuombea mpaka shingo ikaingia ndani, nikakuombea mpaka nikakujaza mate usoni, wewe hautapokea baraka, maana bado wewe sio mwana wa urithi. Lakini unaamini moyoni. Nimesema kuamini haitoshi, kwa sababu Biblia inasema hata mashetani wanaamini. Tena mashetani wanaamini kuliko sisi. Wanaamini na kufanyaje? Na kutetemeka. Elezea. Kwa hiyo kuna mtego wa kimapokeo kwa baadhi ya makanisa yanasababisha waumini wao wasiwe warithi, maana hawajakiri wokovu. Kolosai 1:13. Kolosai 1:13 inasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Soma ubaoni, 1, 2, 3. Naye Mungu alituokoa kutoka katika nguvu za giza na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumeingizwa, sio tutaingizwa. Tumehamishwa kutoka mautini kuingia uzimani. Tumepita Tumepita, sio tutapita. Matendo 2 mstari wa mwisho kabisa. Ile habari inaanza nyuma kidogo. Petro anawahubiri Wayahudi pale Yerusalemu baada ya Pentekoste ile, wakashangaa watu wananena kwa lugha, wakasema jamaa wameelewa. Petro akashuka akasema hatujalewa, hiki ndio kilinenwa na nabii Yoeli, katika siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili, na wana zenu na binti zenu watatabiri. Tubuni mbatizwe na nyie mtapata ondoleo la dhambi na mtapokea kipawa cha Roho pia. Ahadi hii ni kwa kila aaminie aliye mbali na karibu, Myahudi na Myunani na mataifa. Akawaonya kwa maneno mengi akisema, jiokoeni na kizazi hiki kilichopotoka. Wakachomwa mioyo yao. Mstari wa 37, wakachomwa mioyo yao, wakamuuliza Petro, tutendeje ndugu zetu? Petro akasema, tubuni mbatizwe mpate ondoleo la dhambi, mtapokea kipawa cha Roho. Nao walioamini siku ile walikuwa wanaume 3,000. Walioamini siku ile wakabatizwa wanaume 3,000. Au ni wanawake wangapi? Wanaume 3,000 ni wanawake wangapi? Angalia hata humu ndani, angalia hata humu ndani. Tufanye 5,000 basi kwa uchache. Kwa uchache. Hao ni wanawake 5,000. Mchungaji, ukipata waumini wapya 8,000, kwanza hapa ndani tutawaweka wapi? Si tutakuwa na ibada 10 humu ndani? Upate waumini 8,000 wapya, si utakuwa na ibada 10? Iliwahi kutokea Yerusalemu, wanaume 3,000, wanawake 5,000 bila watoto waliingia usharikani. Haleluya. Mstari wa 42 unasema hivi, na Bwana akazidi kuliongeza kanisa kwa wale, tuseme wote, kwa wale waliokuwa wakiokolewa, sio wataokolewa. Wokovu ulikuwa unaendelea. Wokovu ni sasa, sio baadaye. Nimalize na Yohana 3. Yohana 3:16 hadi 18, koma 36. Yohana 3:16 hadi 18. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akafanyaje? Akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo mnaijua. 16. 17 wengi hamuijui. Inasema hivi, Mungu hakumtuma mwanae duniani kuhukumu ulimwengu. Mungu alimtuma mwanae duniani ulimwengu uokolewe kwa yeye. Mstari wa 18, amwaminie mwana anao uzima, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Sio utahukumiwa siku ya mwisho. Hivi tunavyoongea umehukumiwa, unatembea na hukumu hapa juu. Mungu anasubiri tu udondoke, hukumu ishuke kama muhuri, pa, we ni wa milele motoni. Kwa hiyo hivi tunavyotembea hivi, wachawi ndio huwa wanajua kukwambia yule ni mtu wa Mungu na yule sio mtu wa Mungu. Maana kuna kitu huwa wanakiona kiko hapa juu yetu, ukivuliwa haya macho haya ukapewa yale ya rohoni, mtakatifu mteule anaenda mbinguni, hapa juu ana karing huwa kanawaka. Huo ndio unaitwa uzima, taji. Si huwa mnaona picha za watakatifu zinachorwa na karing, unafikiri wamekatoa wapi kale? Sasa wachawi huwa wanakaona kale na wanajua huyu mtu wa Mungu, huyu sio. Hata kama na Biblia kubwa ya King James. Hatuongei habari za dhehebu lako wala dini yako, ila tunakwambia kimbia hukumuni, salimisha roho yako kwa kumpokea Yesu na kumwamini Yesu na kukiri wokovu wa Yesu. Ukiamini moyoni haitoshi, Mungu anataka hicho unachoamini ukikiri. Mtu akikuuliza usikane. Ukinikiri mbele za watu nitakukiri mbele za Baba yangu, ukinikana mbele za watu nitakukana mbele za Baba yangu na mbele za malaika, alisema Yesu. Sasa haimaanishi utoke uanze kupiga tarumbeta huko, nimeokoka mwenzenu, nimeokoka. Ila inamaanisha tu wakati utakapokutana na situation, wokovu wako ukahitajika kujulikana, usifiche. Ukiulizwa umeokoka au inapohitajika wewe kusema mimi nimeokoka, sifanyi hiyo, usifiche hiyo kauli. Hapo ndio unakuwa unakiri wokovu. Anayefanya hivyo anapokea wokovu. Kwa moyo mtu huamini kupata haki, lakini kwa mdomo wake na ulimi wake mtu anakiri Kupata wokovu. Sasa kuna watoto wa Mungu wengi wamehesabiwa haki lakini hawajapata wokovu, maana wameamini kwa moyo lakini hawajakiri kwa kinywa, aidha kwa woga na aibu au kwa uelewa mbaya kutokana na mapokeo ya madhehebu yao ya Kikristo. Inasikitisha sana. Sasa ukishindwa kuingia kwenye wokovu, sasa wewe sio wa Yesu, na kama wewe sio wa Yesu huwezi kuwa mwana wa urithi. Soma ubaoni wa Galatia sura ya 3:29. 1, 2, 3. Ikiwa ninyi ni mali ya Kristo, ni wa Kristo, basi mmekuwa watoto wa Ibrahimu. Angalia ile wa Kristo ilivyoandikwa. Haikuandikwa wa Kristo neno moja kama dini ya Kikristo. Anasema ikiwa ninyi ni wa Kristo, maana yake ni wa Yesu. Ndio maana unaona imeweka kwenye mabano mali ya Kristo. Hiyo inakufanya automatically mtoto, na ukiwa mtoto automatically unakuwa mrithi. Kwa hiyo kuna wengi wameshindwa kurithi kwa sababu ya pointi ya kwanza ya wokovu. Kuna siku moja tulikuwa tunaingia darasani kwenye practical form 6 tuition class wakati wa likizo. Wanafunzi wengi wa mikoani tulikuwa tunakutana Dar es Salaam, Tambaza Sekondari, Azania Sekondari, Jangwani Sekondari pale kwa ajili ya practical za chemistry, physics na kadhalika. Sasa kuna wengine nimekutana nao kwenye UKWATA Taifa. Nikakutana nao pale. Wameniona kwenye UKWATA, nilikuwa katibu wa UKWATA wa Taifa. Na wengine nimekutana nao kwenye UMISETA, basketball, football, volleyball, table tennis, yote hiyo mimi nacheza. UMISETA Taifa nimeenda mara mbili. Kwa hiyo nina makundi mawili ya wanafunzi nimekutana nayo. Nimeingia kwenye practical pale, makundi yote wananisalimia. Walikuwa wananiita Magic Johnson, alikuwa ni superstar wa basketball Marekani. Kwa hiyo walinipaga hilo jina la utani kwa sababu ya kudribble. Halafu hao wenyewe wa UKWATA wananiita mdogo wake Mtume Paulo. Sasa nafika pale nikashambuliwa na makundi yote mawili. Sasa wale wa michezo wale wakawasikiliza hao wadada wa Weru Weru, Ashira, vijana wa Lyamungo, wananisifia kuhusu upande wa dini. Wakawauliza, ina maana huyu jamaa na yeye ni mlokole? Wakasema, huyu jamaa anafundisha Biblia wewe. Utafikiri mdogo wake Mtume Paulo, tunamuitaga mdogo wake Mtume Paulo. Wale vijana wa basketball ambao wanajidai American sana, wakarudi nyuma wakasema, mshikaji, mshikaji, hivi unajua mimi nilikuwa na kuheshimu sana wewe, kumbe na wewe umeokoka. Wakageuka sasa wanawaeleza wengine, huyu blaza kumbe mlokole. Wamenidharau. Nikasema, kwani kuokoka ni nini bwana? Mbona kama vile unanipaka mavi? Wakasema, si ile kujifanya we malaika sana wewe, wakati dunia haijaisha, wewe unawezaje sema umeokoka wewe? Nikasema, Yesu, fanya haraka hapa kabla mwalimu hajaja. Hii mechi ikiisha hivi tumefeli. Nisaidie hapa, nishashambuliwa. Nikapewa akili hapo hapo. Nikamuuliza, sikiliza, tusiingie kwenye dini, tuongee tu kuokoka kama Kiswahili cha kawaida. Labda nyumba imeshika moto, majirani wakaja wakavunja mlango, halafu wote tumeokoka. Hiyo kuokoka hapo maana yake nini? Au gari limeacha njia, limeingia mtaroni, limefanya wa wa, limegeuka juu chini, kati ya abiria 30, 25 tumeokoka, watano bahati mbaya wamefariki. Ile kuokoka maana yake nini? Mmoja akasema kusalimika, mwingine akasema kunusurika. Wamejaza sasa hapo wanafunzi wengi wanaangalia na kusikiliza malumbano. Mwingine akasema kupona. Nikasema hizo tatu zinanitosha. Hebu tuzichukue hizo tatu tuziweke kwenye sentence ya huyu kijana tuone nani yuko kwenye hali mbaya kati ya mimi na yeye. Nikarudia ile sentence. We blaza, nilikuwa nakuheshimu sana we blaza, kumbe na we umeokoka. We blaza, nilikuwa nakuheshimu sana we, kumbe we umepona. We blaza, nilikuwa nakuheshimu sana we, kumbe na we umenusurika. Nikasema jamani, nani bwege kati ya mimi na huyu? Wakasema huyu hapa. Ushindi ukahamia timu yetu. Mwalimu akatokea akasema, Mtebe, mwalimu ni mimi, vunja hilo darasa, ingia wote ndani. Nikasema mwalimu, umeniwahi, nilikuwa nataka kuongoza watu sala ya toba hapa. Basi wakati tunaingia darasani, kuna mmoja akanivuta shati nyuma akasema, Blaza, hivi tukitoka hapa naweza kukuonaje? Nikajua angalau mmoja nimeshika huyu hapa. Kuokoka ni kusalimika, ni kuwa salama, ni kunusurika, ni kupona. Upone leo katika jina la Yesu. Usalimike leo katika jina la Yesu. Unusurike na hukumu ya milele ambayo ameandaliwa shetani na malaika zake, sio wewe. Kuokoka sio ushamba, sema amen. Kuokoka sio ujinga, sio umaskini, sema amen. Kuokoka ndio ujanja wa leo. Unajionaje mjanja wakati hujapona? Unajionaje mjanja wakati hujasalimika? Unajionaje mjanja wakati hujanusurika? Wengine hapa tumenusurishwa na Yesu. Majina yetu yamehamishwa kutoka hukumuni, yamewekwa uzimani. Tuko salama. Tunasubiri tu parapanda ilie. Na wakati tunasubiri parapanda ilie, hapa hapa duniani hapa tunatembea kwenye agano. Hatuzami na wanaozama. Tunatembea kwenye agano. Hatuporomoki na wanaoporomoka. Hatunyauki na wanaonyauka. Ni wana wa agano. Amen. Na uwe mmoja wao leo. Ni bure uwe mmoja wao leo. Haiumi, uwe mmoja wao leo. Haununui, uwe mmoja wao leo. Utaingia kwenye wana wa agano, utakuwa mrithi. Amen. Hivi mtu mwenye akili timamu ukivunja mlango ukamwambia pona, nusurika, akakwambia subiri kidogo ni tafakari, utajua huyu jamaa hajaelewa ndani ya nyumba kunaendelea nini, si ndio? Mtu wa kawaida, nyumba inawaka moto, tumevunja mlango sisi majirani, tunamwambia pona, nusurika, salimika, okoka, anakwambia bado natafakari. Unajua haya mambo hayataki haraka. Unajua huyu hajaelewa. Hajaelewa dunia inavyozunguka. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ili agano lifanye kazi na wewe, likutofautishe na wengine. Upate ulinzi, upate upendeleo, favor, God's favor. Lazima uingie kwenye zizi. Sasa hiyo siwezi kukulazimisha. Kama umeelewa, yani ulitakiwa kuwa umekuja hapa bila hata kufumba macho. Amen. Bila kufumba macho. Maana ndio jambo zuri kuliko yote duniani. Kumpokea Yesu. Kuokoka na adhabu ya milele. Nasikia kuitwa na sauti yako na sauti yako nika safishwe kwa damu yako kwako. Yes Lord. Kuna wengine mnatakiwa kuwa hapa mbele, hamjaja bado, pamoja na maelezo yote rahisi hapo kwenye wanafunzi nyie mliovaa njano. Kuna wengine mnaota ndoto mbaya kabisa za kuanguka shimoni. Kuna wengine mnaota ndoto mbaya za kukimbizwa. Hizo zote ni dalili za vifungo. Kwa hiyo nakusubiri, njoo kwa Yesu uokoke. Kipawa chako kitarudishwa, akili yako itarudishwa, future yako itarudishwa kwenye njia. Weka mkono kifuani, funika macho, weka mkono kifuani, mkono mmoja nyanyua juu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia, nimeelewa, nimeamini, niko tayari kupokea. Nafungua moyo na kukaribisha kuanzia sasa, ingia ndani yangu, uniokoe, uniponye na moto wa milele na jehanamu ya moto. Ingia ndani yangu Yesu, unizae mara ya pili, niwe kiumbe kipya. Ingia ndani yangu Yesu, kwa damu yako unioshe kabisa roho yangu, kwa damu yako unioshe kabisa nafsi yangu, mawazo yangu, fikra zangu, Kuanzia leo uwe hekalu la Roho Mtakatifu. Ninamkana shetani na mambo yake yote na maagano yake yote niliyoingia, niliyoingizwa. Ninaomba msamaha, e Bwana, kwa matendo yangu yote ya uasi na uovu na makosa. Kuanzia sasa niwe kiumbe kipya, unizae upya kwenye ulimwengu wa roho, niwe mtu mwingine aliyezaliwa upya kwa Roho Mtakatifu. Asante Yesu, napokea. Asante Yesu, napokea. Napokea, napokea. Haleluya, napokea. Napokea, napokea. Haleluya, napokea. Pokea, pokea. Funguka, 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 funguka. Pokea uzima, pokea afya, pokea, pokea, pokea. Toka ndani yake. Mwachie, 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 mwachie. Rapasakataya, rapasataya. Fire, fire of the Holy Ghost. Ushindi juu ya nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza zikuachie, ziachie afya yako, ziachie ndoa yako, ziachie masomo yako, ziachie uchumi wako na biashara zako na miradi yako, mahusiano yako yawekwe huru, yabarikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Tulioko kule nyuma, piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Amen.